Wakati wa ziara yetu tunampata Sheikh Ahmed Sett katika ofisi yake iliyopo katika shirika la Star of Hope, ambapo amehudumu kama msimamizi mkuu kwa zaidi ya miaka 12 sasa.
Miradi yetu yote inalenga watu ambao hawana mapato mazuri.
Kinachotukaribisha ni picha hizi zinazoashiria aina ya shughuli ambayo hufanyika katika ofisi hizi, na kama anavyoeleza Ahmed Sett ni kuwa shirika hilo chini ya usimamizi wake limekuwa likitekeleza miradi ya kuinua jamii ya Isiolo.
Madhumuni ya shirika hili ni kuhudumia wananchi katika taifa hili. Hapa Isiolo kambi ya juu tumejenga makao makuu yetu ambapo kuna ofisi, kuna msikiti miwili, moja wa wanawake, moja wa wanaume. Kuna huduma ya maji kwa wananchi ambayo wananchi wa kambi ya juu wa kila jamii, wa kila dini wanachota maji ya bure, hasa wakati huu tukijua kwamba tuna uhaba wa maji, na vile vile tunatoa huduma ya ambulance na vile vile tunatoa huduma ya misaada ya chakula wakati hasa wa Ramadhani na wakati wa Eid al-Adha na wakati wowote. Hivi majuzi tu tulisaidia familia 40 hapa kambi ya juu ya kila jamii na kila dini na chakula. Na huduma ingine ni mambo ya masomo kwa watoto. Tuko na takriban zaidi ya watoto 1,060 katika Isiolo County na sehemu zingine ambao huwa tunawasaidia na vifaa ili waweze kuendeleza masomo yao ya kimsingi. Na vile vile tuko na watoto karibu 67, no 75, wakiwa ni vijana, wasichana, wako katika vyuo vikuu, wako katika shule za sekondari, watoto ambao wametoka familia maskini.
Ahmed Sett aliye na umri wa miaka 73 amekuwa katika kazi hii kwa kipindi cha miaka 43. Katika miaka hiyo amekuwa pia balozi wa amani, kutetea haki za kina mama na jamii kwa ujumla. Kila mara ukipatana naye lazima atoe ujumbe wa amani pia.
Amani inataka ushirikiano. Na nashukuru sana viongozi wa dini zote hapa Isiolo, dini za Kikristo, Waislamu, baraza la wazee wa kila jamii, kina mama. Mara kwa mara tunakaa chini kuhakikisha ya kwamba huwa tunatoa nasiha ya watu wetu kudumisha amani, na hasa wakati huu ambapo kuna mavurugu hapa na pale juu ya kupigania rasilimali kama nyasi. Wakati huu wa ukame tumetoa mwito, na jana hata nilizungumza watu waweze kutatua matatizo yao kwa njia ya kuongea, kwa njia ya mapatano.
Ni kutokana na ubalozi huo Ahmed Sett ametambulika na serikali ya kaunti, serikali kuu na mashirika tofauti hadi kutunzwa. Tunzo ya kwanza ikiwa ni ya Head of State Commendation ambayo alipewa na aliyekuwa rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi mnamo mwaka wa 1978.
1978 rais sasa ni marehemu Moi aliweza kunipatia hii kitu ambayo mnaona hapa inaitwa Head of State Commendation kwa sababu ya kazi nzuri hasa ya kupigania haki ya binadamu na kudumisha amani katika sehemu zetu, kuwa katika mstari wa mbele. Hii nilitunukiwa wakati hiyo, ali Provincial Commissioner wa Eastern alikuja mpaka Isiolo akanivisha hii. Ya pili vile vile tumewahi kutunikiwa mimi na mama naitwa Lucy na Umoja wa Mataifa kwa sababu ya kupigania haki za kina mama. Na wakati huo tulianza kuzungumza juu ya ukeketaji kwamba haifai, ilikuwa kitambo kidogo. Tulipigania pia haki ya wale ambao wameweza kupatwa na ukimwi kwa sababu walikuwa wanabaguliwa, na kwa jumla tukaweza Wakenya walikuwa 15 wale ambao walitambuliwa na Umoja wa Mataifa, na Isiolo ilikuwa mimi na Lucy. Baadaye tunashukuru Mungu vile vile niweza kutambuliwa kama shujaa mwaka huu kwa sababu ya kazi ya kushirikiana na washikadau wengine ya kuhakikisha kwamba Sisi wakati wowote, kipindi chochote, watu wetu wanaishi kwa njia ya amani.
Tunzo ya hivi karibuni ikiwa ni siku ya mashujaa, tunzo ambayo alivishwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, tunzo ambayo alipewa pamoja na mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal.
Vile vile niweza kutambuliwa kama shujaa mwaka huu kwa sababu ya kazi ya kushirikiana na washikadau wengine ya kuhakikisha kwamba sisi wakati wowote, kipindi chochote, watu wetu wanaishi kwa njia ya amani. Na hii medal ambayo mnaona hapa ni ya mashujaa. Na hii medal ambayo pia mnaona hapa niliweza kutambuliwa na county wakati devolution ilipoanza. Baadhi ya wananchi ambao wamefanya kazi mzuri waliweza kutambuliwa. Kwa hivyo hii kazi tunapopata au kuweza kukumbukwa, si mimi peke yangu. Hii mimi na dedicate kwa watu wa Isiolo, viongozi wa Isiolo, tukishirikiana na serikali kuu.
Licha ya umri wake, Ahmed Sett amekuwa akifanya mazoezi ya kila siku, mazoezi ambayo inahusisha pia mchezo wa dondi.
Bado nafanya mazoezi na hasa napenda sana ndondi na vile vile napenda mazoezi ya viungo, na nimeweza hata kufundisha mazoezi watoto wangu ambao pia ni boxers, ingawaje wao pia ni professionals kikazi. Moja ni engineer ako na kampuni yake na moja ni technician, na wote wameingia katika hii hadhi ya kufanya mazoezi ya ndondi. Na vile vile wajukuu zangu pia huwa na watrain, na vile vile vijana ambao wanataka kushiriki katika mazoezi ya viungo. Kwa hivyo natoa wito kwa vijana wetu, tuko na talanta kubwa sana katika kaunti yetu. Nashukuru vijana wengi wameanzisha football clubs, vijana wengi wameanzisha michezo aina mbalimbali. Natoa mwito kwa county pia iwa support, kwa sababu vijana hawana kazi na wanazurura hapa na pale na wako na talanta. Tuwapatie vifaa, tuwapatie walimu wa kuwafundisha, na tunaweza kuwa na pengine mabingwa wa ulimwengu kutoka Isiolo. Tunakumbuka kuna kijana alikuwa anaitwa Atoi Boru. Atoi Boru aliwahi kuwa bingwa wa 15,000 meters huko Seoul, Korea, miaka ya huko nyuma.
Na katika mahojiano yetu tunataka kujua, je, Ahmed Sett anazungumziaje serikali iliyopo uongozini?
Tumepata tayari viongozi, tumepata governor, tumepata serikali ya jimbo na pia tumepata serikali kuu. Ile muhimu sasa tuwe wazalendo, tuwaunge hawa viongozi wetu wote mkono, tuwape nafasi watekeleze wajibu wao ya kujenga taifa na kujenga jimbo, na tusianze tena siasa. Siasa iliisha. Sasa kila mtu pahali alipo achangia katika kuboresha uchumi wa jimbo hili na nchi hii kwa kufanya bidii kwa kile ambacho unafanya. Kama wewe ni mfanyakazi katika ofisi, fanya bidii. Kama wewe ni mkulima, fanya bidii. Kama wewe ni mfugaji, fanya bidii. Kama wewe ni mtu wa biashara, fanya bidii. Tufanye kazi kwa njia ya halali, tuboreshe uchumi. Kuboresha uchumi ndipo pia maisha yetu inaweza kuwa safi, inaweza kuboreka.
Na je, suluhisho la mizozo ya ardhi ni lipi, Ahmed Sett?
Mambo ya ardhi ni mambo nyeti sana. Tunashukuru serikali pia kupitia idara husika inajaribu kusajili ardhi, lakini kuna utaratibu ambao unafaa kufuatwa. Wananchi wenye hizo ardhi wahusishwe, viongozi wahusishwe, ili mambo ikiamuliwa vile itasajiliwa iwe ni jambo ambalo limekubaliwa na kila mhusika. Na kuna jamii ambazo vile vile zimeishi hapa Isiolo kwa miaka mingi, vile vile jamii kama hizo ndogo ndogo isisahauliwe. Cha muhimu ni kila mtu ambaye anaishi katika kaunti hii ni mwananchi wa Kenya, apewe haki yake kulingana na katiba ya nchi. Mambo ya mipaka ya Isiolo na majirani zetu pia tutatue kwa njia ambayo inaweza kuleta manufaa kwa wananchi wa pande zote.
Hadithi yake Sheikh Ahmed Sett ni dhihirisho kuwa chada chema huvikwa pete na mtu ni utu.
Tumefurahia hii maji, tumeona.
Sana na tunaheshimu na tunasema watu wale walijitolea ili tuwe na maji, tunawaombea.
Na Sheikh utamzungumziaje? Kwa usaidizi wake kwa jamii imekuwaje?
Sasa mimi nasema kwa Sheikh, tunasema ni asante hata kujitolea, na vile amejitolea akaona ni heri asaidie watu wa kambi ya juu. Tunaona ni mtu mzuri na Mungu aendelee kumbariki na aendelee hata kusaidia wengine na wengine.
Si hata chakula mnapata jamii zote?
Na hata chakula sisi tunapata huku, sisi hatuna njaa, amesaidia ya kutosha na Mungu.
Ndio.
Wajumbe Kamachu, Radio Shahidi.